Munganisa nabolanga nibekalirako. Oh. Oh, lero luno khenyola ngasi nakawonya toto. Wakayameka wakhola wakayame. Bila wamuno. Iwe wakayame lilokoyo wakayame iwe mwene. Wamuno wamuno. Wakayame sindoloyo wakayame kaba. Bila wamuno. Haya. Shingana wanyakhananga urulanga Misri. Oh, ingala ya mundu mwitala wa Farao. Oh, shingana wanyakhananga urulanga Misri. Oh, shingala wanyakhananga mwitala wa Farao. Ay, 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 ay. Fungua, fungua, fungua.
Zaburi.
23. Hata mtoto mdogo ukimwambia atakwambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Tusome hiyo.
Nitasoma maandiko matakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu ni Zaburi 23, tunaanzia mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mkiamini ya kwamba Mungu ndiye anaanza kuwachunga kuanzia leo, hamtapungukiwa na kitu. Eh?
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Katika majaribu yote, ubaya wote, Bwana atakuongoza na atakushindia.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Atakuongoza kwa njia za haki, njia mbaya ambayo ulikuwa unatembea ndani ameshakutoa.
Naam, sijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Hata kama majaribu itakuja kushtua wewe kwambia utakufa, kichwa inakuuma, mara mgongo, mara nini, usiogope, hautakufa. Kemea na utapona.
kwa maana wewe u pamoja nami, gogo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana asifiwe sana. Gongo lake na fimbo lake itakufariji na kukuinua na kukutendea mema kila wakati.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipa mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika.
Bwana asifiwe. Yaani vikombe ya watu wa ukweli imeshajaa. Sasa imeanza tu kufurika na adui akiona na fura. Wewe kama hupendi mtu mwingine kubarikiwa, hakuna siku utabarikiwa. Ukiona mwenzako akiinuka, wacha kufura. Ukiona mtu akibarikiwa, pia wewe baraka zako zinakuja. Bwana asifiwe.
Zako. Unajua saa hii kama wewe uko mzima hivi, shukuru Mungu. Saa hii nimeona WhatsApp Bishop Wandera amewekwa oxygen, hawezi pumua, hawezi chochote, na wewe uko hapa, si upumue. Haleluya. Furahia Mungu, mwambie asante. Hata vile nimeona hiyo picha tukiingia hapa nikasema kweli, kama uko mzima fanya kazi. Kama uko mzima shukuru Bwana. Haleluya.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu abariki maandiko.
Sio ati siku baraka za Bwana zinapata mtu wa Mungu kwa muda, zinakupata milele na milele. Sasa mng'oa nendo mundu uli muno. Wewe uko na miaka zaidi ya 50 na hujafanya harusi na uko hapa unatuletea shida. Olinda. Mundu uli. Kila mtu ambao uko hapa na umefikisha miaka fulani kama kuanzia 40 kwenda mbele na hujafanya harusi, shida yako ni nini?
Unaleta soni.
Shida yako ni nini? Bwana asifiwe. Mtu kama Paskali, unajua ukifanya harusi utarudi tu kijana, hata watu wataamini ni wewe. Haleluya. Sababu hiyo ndio inaonyesha sasa wewe uko na kipaji cha kuishi na sasa mwaka huu mtuambie mnataka namna gani? Maana wamesema kikombe chako kitafurika. Baraka za Bwana zitajaa kwako. Bwana asifiwe. Unajua kufunga ndoa na mke wako, utakuwa umeweka mke wako safe. Hakuna mtu atakuchezea na hakuna mtu atachezea boma lako. Lakini kama huna hii, huna kibali, kila mtu atakuja aseme mimi ni bibi yako na ataharibu boma lako. Kwa hivyo ni vizuri wazee mjikaze. Bana maji hapo kutegera kuti ndama mrukufu wala sasa nataka kuunganishwa. Kama bado uko na nguvu ya kutembea, hebu kubali ili upate hii kibali, tangaza iingie kwa nyumba yako. Haleluya. Na kikombe chako kitakuwa kimefurika, baraka za Bwana zitakuwa zimekaa kwa nyumba yako milele. Hii ilikuwa tu somo la himizo ya mwaka mpya. Nitakuja kuhubiri baadaye. Ibada ya leo itaanza saa 3 kamili na itaisha saa 4:30. Kwa hivyo kama utachelewa hiyo masaa utapata tumeenda. Tukuje mapema wote na tuharakishe tuende nyumbani. Jumapili ndio tutakaa sana. Si ni ukweli? Kwa hivyo jaribu sana kesho kukuja kwa hiyo saa ambayo nimekwambia, tuanze ibada yetu mapema, tumalize mapema, watu watakuwa wamechoka waende nyumbani kupumzika. Haleluya. Na mwaka huu mimi niwacha nikwambie, hivi karibuni nitakwambia jambo ambalo Mungu anataka kutenda. Mungu atatutendea kila mtu jambo mpya na jambo mzuri, si mbaya, jambo la kutufurahisha. Haleluya. Unajua Nora amejifanya nabii. Akasema mwingine tena amejifanya nabii mahali hapa. Sasa hiyo yote tukiweka pamoja tutapokea. Na tukipokea tutakuwa tumebarikiwa. Sasa mwaka huu tunataka kuwa watu wa umoja, watu wa furaha, watu wa kutembea pamoja, watu wa kuomba, watu wa kuacha manunguniko. Hata tukigonjeka tunaamini Mungu na tunapona. Na wamemwambia Bwana mko na uoga, usiwe na uoga kama umeokoka, Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana.
Pendo TV, furaha kwa jamii.